Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahi alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaan wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum raqiba. Thumma salatu wassalam ala ashrafil mursalin sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa man tamassaka bisunnati ila yaumiddin, amma ba'd. Ndugu watukufu waheshimiwa, baada tu ya kuisha kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kuzipeleka ziada na rehema zimiminikie na si mwingine ni mtume wetu Muhammad, rehema na amani zimuendee yeye na watu wa nyumbani kwake na sahaba zake, vile vile na waumini ambao watakayekuwa tayari kumfuata hadi hiyo siku ya mwisho. Na bila shaka tuomba Allah atujalie atuweke miongoni katika hao waliofuzu. Kwa niaba ya familia ya Kondo Shabani Ali, wanazitoa shukurani nyingi za dhati kuona kwamba mmeziacha shughuli zenu mbalimbali, pia na kuziacha familia nyumbani na kuweza kuja kuwaitika katika ibada hii ya ndoa. Kwa hiyo wanasema kwamba hawana la kuweza kuwalipeni isipokuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiye ambaye atakayekulipeni, kwa sababu ndio utaratibu wa dini yetu ya Uislamu, kama anavyosema Allah Subhanahu wa Ta'ala, wa'tasimu bihablillahi jamia wala tafarraqu, shikamaneni katika kamba moja ya Allah wala msifarikiane. Kwa hiyo kwa mapenzi na huruma ambayo muonesha katika siku ya leo, basi kwa kweli Mwenyezi Mungu akulipeni kila la khairi. Na pindi tutapokuwa tumefikia tamati ya shughuli hizi, basi muweze kurudia nyumbani kwa usalama. Na bila shaka kama ada ya sisi Waislamu, jambo lolote lile haliwezi kuwa na nafasi ya kuanza. Kwanza tuanze maneno matakatifu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, ambapo ni Al-Qur'an. Kwa hiyo nitamkaribisha sahiba wangu kwanza pale atupe aya moja au mbili, halafu tuendelee na program kama ilivyopangwa insha Allah. Falyatafadhal mashkur. Karibu mwalimu.
Tusbihun. Walahul hamdu fis samawati wal ard wa ashiyan wa hina tudhhirun. Yukhrijul hayya minal mayyiti wa yukhrijul mayyita minal hayy wa yuhyil arda ba'da mawtiha wa kadhalika tukhrajun. Wa min ayatihi an khalaqakum min turabin thumma idha antum basharun tantashirun. Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilayha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah. Inna fi dhalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Wa min ayatihi khalqus samawati wal ardi wa ikhtilafu alsinatikum wa alwanikum. Inna fi dhalika laayatin lil alamin.
Asante sana Sheikh, Mwenyezi Mungu akujaze kila la khairi. Baada ya kuwa umeafikisha maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, ambapo kutoka katika kitabu kitukufu. Na kabla hatujaendelea, ni kwamba tunahitaji hiyo zawadi ambayo muda tu si mrefu itatolewa, na nitamuomba muhusika ambaye yuko nayo aweze kuileta hapa sisi kama mashahidi, ili tuweze kuifikisha katika wahusika, halafu tuendelee na utaratibu mwingine kama ulivyopangwa inshallah. Kwa hiyo mimi ambapo mnaniona hapa naitwa ni Jamali Yusuf, Na huyu anaitwa ni Bwana Muhammad Juma Mazeze. Sisi ndo ambao tulitumwa na ndugu yetu Bwana Kondo Shabani Ali katika familia ya Bi Hamisa Hassan. Kwa hiyo zawadi ambayo alikubaliana, kwa hiyo itabidi uweze kuitoa ili tuweze kuifikisha kwa wahusika insha Allah.
Takbir. Allahu Takbir. Allahu Akbar. Takbir. Allahu Akbar.
Maana zawadi waliokubaliana nafikiri mnaiona ni kitabu kitakatifu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala, na uzito ambao uko katika kitabu hicho ni kwamba unashinda zawadi zote ambazo unazozijua katika dunia. Kwa hiyo tutaomba tu uweze kukiweka vizuri na utamkabidhi muhusika kutokana na kile ambacho walichosikilizana insha Allah. Kwa hiyo sintokuwa na mengi nitamwomba baba harusi aweze kumsogelea wali wake wa ndoa Bwana Sheikh Ibrahim Vides, halafu nitamkaribisha Sheikh Ismail falyatafadhal mashkur ili uweze kutufanyia khutbatul hajj, halafu Bwana Ali Kondo huyo mzee wa kazi aweze kukabidhiwa mke wake mashallah. Maana na siku nyingi alikuwa analala na kunja miguu, lakini nafikiri muda tu sio mrefu miguu itaanza kunyoka insha Allah.
Maiki hapo katikati hapo. Au washikie tu, washikie tu itakuwa bora zaidi.
Nacha niwashikie. Hebu mshike mkono.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يقول ربنا سبحانه وتعالى في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين بعد الاستعاذة والبسملة: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. صدق رسول الكريم.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Bwana Kondo Shabani Ali, mimi naitwa Ibrahim Idi. Nimeidhinishwa na ndugu yangu Hassan kukuozesha binti wake Hamisa binti Hassan kwa mahari mliokubaliana, na kuozesha Hamisa binti Hassan. Umekubali kumuoa?
Nimekubali kumuoa Hamisa bint Hassan.
Jitambulishe kwanza jina.
Mimi naitwa Shaban Ali Kondo.
Nimekubali kumuoa Hamisa Hassan kwa mahari tuliyokubaliana.
Nimekubali kumuoa Hamisa Hassan kwa mahali tuliyokubaliana.
Umekubali kumuoa?
Sema ndiyo nimekubali.
Ndiyo, nimekubali.
Nimekubali.
Umekubali kumuoa?
Ndiyo.
Ndiyo, nimekubali kumuoa.
Takbir.
Takbir.
Naam.
وحرم السفاح، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم قائلا: النكاح من سنتي، النكاح من سنتي، فمن لم يعمل بسنتي فليس مني. Sifa zote kamilifu ni zake Allah subhanahu wa ta'ala, Mwenyezi Mungu ambaye aliyehalalisha ibada hii tukufu ya ndoa, akaiwekea malipo mengi sana kwa yule ambaye atakayeoa. Bali mtu akioa anakuwa amekamilisha nusu ya nini? Nusu ya dini. Ajitahidi kumwogopa Allah katika nusu inayobaki. Na Mwenyezi Mungu kwa utukufu wake akatahadharisha sana vikali uchafu wa zinaa.
na yoyote ambaye atakayeangukia katika huyo uchafu Allah atamwadhibu. Tunaziomba sala na salamu na kheri na baraka zizagae maeneo matukufu, maeneo ambayo amelazwa kipenzi chetu mwalimu wetu mtume wetu Muhammad sallallahu wa alihi wasallam, aliposema katika maneno yake, ndoa ni katika mwenendo wangu, ndoa ni katika desturi yangu.
Sallallahu alayhi wasallam.
Kijana yoyote atakayekuwa na uwezo kisha hataki kuoa hayuko pamoja nami, pamoja na watu nyumbani kwake na sahaba zake na Waislamu watakaoshikamana na mwenendo wake kwa wema hadi siku hiyo ya malipo. Tunamuomba Allah tabaraka wa taala nasi atujalie miongoni mwa hao.
Allahumma amin.
Watukufu Waislamu, katika aya za khutbatil haja tulisikia kitu fulani kinabaki kinajikariri. Utasikia katika aya ya kwanza, ya ayyuhalladhina amanu ittaqullah, ya ayyuhan nasu taqu rabbakum, ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wa qulu qawlan sadida.
Qawlan sadida.
Katika aya zote tatu Allah anatuambia tumche nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Maana yake maisha yenu, baba harusi, mjitahidi muishi chini ya msingi wa kumcha nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Ingizeni Uislamu katika nyumba, muishi kama jinsi Mwenyezi Mungu anavyopenda. Nyumba hiyo itakuwa na kheri, itakuwa na baraka, itakuwa na furaha. Kisha Allah atakufungulieni yale ambayo yaliyofungana. Na ndio maana Allah akasema, ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mlioamini, ittaqullaha, muogopeni Allah tabaraka wa taala, waqulu qawlan sadida, na mseme aliyokuwa ya kweli. Jitahidi kuwa mkweli kwa mke wako na mke wako vile vile awe mkweli kwako, muishi katika mazingira ya kweli. Na ndio maana Allah akasema mkifanya hivyo, Allah anasema waqulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum, Mwenyezi Mungu atakutengenezeni shughuli zenu. Shughuli Allah atatia baraka. Ulikuwa unaingiza kipato cha faranga 10,000, Allah anatia baraka kwa kuwa umeoa, unakuwa unaingiza 40,000, 50,000. Allah anakufungulia. Ulikuwa katika maisha ya kukodi, unatoka katika maisha ya kukodi. Allah anakujalia unapata sehemu yako kwa sababu umemwacha nani? Umeogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha Allah akaendelea anasema wayaghfir lakum dhunubakum, na atakusameheni mazambi yenu. Waman yuti llaha wa rasula, na yule ambaye atakayemtii Mwenyezi Mungu na mtume wake, faqad faza fawzan adhima, huyo atakuwa amefaulu kufaulu kuliko kuwa kukubwa zaidi. Kwa hiyo jambo lililokuwa likubwa katika hizi aya tumesikia ni kumcha nani? Allah subhanahu wa ta'ala.
Mwenyezi
Jambo la pili ni kila umoja kujua haki za mwenzake, mume kujua haki za mke wake na mke kujua haki za mume wake. Na hii naomba kufuatilia sana mambo ya madarasa ya ndoa, kufuatilia wazee wetu pale, mashallah, unawasogelea, kuna jambo fulani. Na jambo likubwa katika ndoa, asabru, ni kuvumiliana kwa mke na mume. Muishi katika misingi ya kuvumiliana, kwa sababu ndoa inahitaji nini? Uvumilivu. Kama mkuwa na subra, basi tu siku chache mambo yataharibika huko ndani. Kumbe ni kujitahidi kuishi katika msingi wa nini? Msingi wa subra. Na kadhalika ushauri, pakiwa mtatofautiana baina yenu, mjitahidi zile tofauti zenu mzimalizie nyinyi wenyewe, mzimalize nyinyi wenyewe, wala msitoe hizo habari zenu nje, kwa sababu mara nyingi watu wa nje inaweza kuwa ndio sababu ya ndoa yenu kufanya nini? Kuvunjika. Kumbe nyinyi wawili mtapokuwa mmeikhtilafiana kidogo, mjitahidi baina yenu mmalize ikhtilafu yenu. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuja kwa binti yake alikutana na mkwe wake ambaye ni Ali bin Abi Talib, amekasirika kweli kweli. Akaingia akasema kuna jambo fulani limetokea. Mtume akaingia pale akauliza vipi? Akamwambia mume wako ametoka. Sawa. Lakini Mtume alikuwa na shida tu na binti yake, akaongea shida yake akatoka, hakutaka kuingilia iliyokuwa katikati yao. Maana yake anaonyesha kama haya mambo ya mke na mume ni ya mke na mume, wao peke yao watafanya nini? Watayatatua, watayamaliza. Kwa hiyo ni vizuri kama panakuwa pako tatizo, nyinyi wawili mnakaa mnafanya nini? Mnatatua tatizo hilo. Alafu jambo ni kubwa ambalo linapendeza na ni muhimu sana, anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, hakika umoja wenu atapotaka kukutana mke wake, basi aombe dua hii, bismillahi allahumma jannibna shaitana wa jannibi shaitana ma razaktana. Kabla kunywa maziwa unaomba hiyo dua ili unywe maziwa.
Unamuomba Allah, Mwenyezi Mungu, tunaanza kwa jina lako letu halalishia kitendo hichi, kwa sababu mkikifanya mnaandikiwa thawabu. Mwenyezi Mungu, tuweke mbali na shaitani na umuweke mbali kiumbe ambao atatuzawadia naye, muweke mbali na nani? Na shaitani. Kutuzalia mtoto Allah muweke mbali kupitia kitendo hichi. Kwa hiyo ni dua iliyokuwa kubwa, na pia tunaombeeni kwa Allah Mwenyezi Mungu akubarikieni katika ndoa yenu hii. Allah akufungulieni kila la kheri, akupeni kizazi kilichokuwa kizazi chema ambacho kitakuja kujua haki ya Mwenyezi Mungu na haki zenu nyinyi na haki za watu wazima, kizazi ambacho kitakuja kunusuru pia Uislamu.
Amin.
Tunawaomba Allah awafungulieni milango ya riziki, awapeni riziki nyingi sana zaidi hata ya mvua.
Amin. Amin.
Allah tia katika nyumba hii amani na upendo na baraka.
Amin.
Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Kweli